Oh, inakuwaje ladies and gentlemen, karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV, na leo interview yetu inakuwa international kwa sababu tuko na Bien Sol kutokea Sauti Sol. So mambo yanakuwa international kutokea 254. Ni aje?
Niko fiti bro, habari yako?
Kama kaa.
Kama dawa.
You good?
Niko poa sana, niko poa.
Ushaanza kukimaster Kiswahili vilivyo, si ndio?
Mi Kiswahili wanga nimekimaster, sema tu ni yangu ni ya Kenya. So haikuji na yenyewe kusema tu kweli sijakimaster. Nikiongea Kiswahili hapa Dar es Salaam watu wanacheka. Lakini Kiswahili ni lugha ambayo inatu unite sisi wote, au sio?
Okay, Bien Sol umekuja Bongo. Najua kuna shughuli ambayo imekuleta. Hem, tusanue ni shughuli gani hiyo?
Shughuli imeleta Bongo tu, yani nimekaa kama mwaka mzima hivi sijakuja Bongo. Na si vyema kama jirani yenu, kama shemeji yenu kosa kuonekana hapa hivi. So nimekuja kwa sababu kuwasalimia tu na kuonyesha bado kijana wenyu anawapenda. Cha pili, kuna biashara ambazo ni za content za Sol Generation na DNR Young Rich TV ambazo tunakuja kufuatilia wasanii kuingisha katika, okay, Kenya tunafanya mambo za reality show sana, na ni kitu ambacho wakati wa COVID tumepata kuona hapo, yani kuna mafanikio mengi kifedha ambazo ningependa sana pia wasanii wangu wa Tanzania wapate ku benefit from. So kuna platforms nyingi ambazo zina buy content all over the world, na sisi tungependa kuongea na wasanii, yani tufanye more together, tukate keki. Maana hii keki ya pesa hii. Jana nilikuwa na mkutano na bwana Kusaga. Akasema hii keki ya pesa ukikula peke yako utakufa sukari. Lazima ukate ule na watu.
Hongereni sana Sauti Sol, mmemaintain sana kwenye game tangu mmetoka, mpo on top. Lakini swali langu kwa Bien Sol, mpo wanne, lakini ndio unajulikana sana, sijui kwa nini.
Unajua wakati mwingine yule ambaye ana mdomo sana ndio atajulikana sana. Lakini wale wengine wametushikilia sote. Yaani kila mtu ana kazi yake pale kwenye group.
Why unahisi wewe ndio unatajwa sana hata midomoni kwa watu, kwa kina dada?
Hiyo ndio role yangu kwa group, unajua kila mtu ako na role yake kwa group. So unapata yangu ni PR na kuongea, lakini hao vijana wangu wengine ma producer, waandishi, ma stylist, ndio Sauti Sol inapata umaarufu wake hapo, unaona.
Sometimes unakosti kutaja taja sana wewe sana, au kuna kitu kinakupa faida wewe unavyotaja tajwa sana na midomoni mwa watu?
Baraka za Mungu hizo, yani ile siku ambayo sitakuwa natajwa nitaogopa. Lakini hiyo ni baraka za Mungu tu.
Sawa, mara ya mwisho ulifanya collab na Alikiba Unconditional Love, ilienda sana. This time ni aje na unaizungumziaje ile collab? Miaka mingi imepita sasa hivi.
This time inafaa kwanza tu refresh na Alikiba mtu wangu, lakini this time leo niko studio na Jux. Mimi na Jux tumekuwa tukitafutana sana yani, na mtu wangu wa karibu huyo. Pia nitakuwa studio na Damian Soul. Maana tunasikia Sauti Sol, Damian Soul, yani yule ni cousin. So lazima tufanye pia mambo na yeye Damian Soul.
Ile collab ya Alikiba, tuzungumzie mafanikio yake. Imewafikisha wapi? Mlijiona wapi kwenye soko labda la Bongo, nje ya Bongo, Kenya na vitu kama hivyo?
Alikiba hata before tufanye kazi mimi nilikuwa ni shabiki wake sugu. Alikiba unajua ameimba kwa muda hata mimi kama sijaanza kuimba bado. Na it's amazing kuona bado tunamwongea Kiba sasa hivi because hiyo inaonyesha ni msanii ambaye anachapa kazi. Hauwezi ukabaki on top hivyo kama upigi kazi, unajua. Na kufanya kazi na yeye ilikuwa experience fiti because alitufungulia soko mpya hapa Bongo, watu ambao hawakuwa wanajua Sauti Sol wakapata kutujua. Na nyimbo pia ikaenda, yani unajua muziki wako wakati mwingine unaenda sehemu zingine hata wewe mwenyewe hujafika. Kwa hivyo hiyo nyimbo yani popote ambapo mimi sijafika, huo wimbo umefika kwa niaba yangu. Na nashukuru sana Kiba kwa kutupa nafasi ya kufanya kazi naye. Na tufanye zingine, unajua, tufanye zingine.
Sawa, Bien Sol, sisi entertainment yetu Bongo ni kubwa. Kila siku kuna story mpya. Kule kwenu mnaichukuliaje entertainment yetu ya kibongo bongo mkiwa Kenya?
Tunaipenda sana, tunaishabikia, tunafuatilia pia mabifu zenu hapa. Naona Harmonize na beef na Rayvanny. Nafuatilia tu, naona Diamond ametoka amesema watu wanyamaze. Nini, mimi napenda Bongo. Unajua kwa nini? Bongo ukiangalia, okay, EATV mimi nikiwa niko shule ya upili high school. EATV already ilikuwa inani entertain. So ile industry ambayo EATV ndio ilijenga hapa Bongo na ika export to East Africa. EATV ndio the first station kuunganisha East Africa. Tulikuwa na nyimbo za Uganda ziko hivi, za Kenya ziko hivi, za Bongo ziko hivi. Yaani hawakusema tucheze za Bongo sana, wakaja tufiche, hapana. EATV ndio imetu unite sisi wote. Na sasa kuona tu hiyo, yani bado Tanzania iko on top because of hiyo effort walifanya kutu unite, ni beautiful kuona. Na pia ni funzo kwetu sisi wengine tutengeneze platform kama hizi ambazo zinapatia kila mtu limelight.
Mnavutiwa na nini hasa kwenye entertainment zetu?
Kuna waandishi. Mi sana mi shabiki wa uandishi. Na mi nasikiza muziki wa Tanzania muda mrefu. Unajua mi nasikiza kuanzia Baraka Mwishe. Hizo marumba zake nazipenda sana. Huyo kwanza ni msanii wangu wa Tanzania favorite. Lakini kuna wale kina huyu msanii alikuwa anaitwangaje huyu Bushoke.
Kuna wale huyu jamaa Banana Zorro, ukija paka kina Diamond, akina Mbosso, kina Mario mwandishi mpoa sana. Mario anaimba fiti. So hawa wasanii wote nimekuwa tu nikiwacheki na mimi nafuatilia muziki wa Bongo kwa sababu hapo ndo mujifunza Kiswahili.
Sasa wadada zetu wako hot, najua wanawapita kwenu wa Kenya, wako hot sana. Nani ambaye unamuadmire?
Hapa Bongo. Hey, sitaki nivunje nyumba. Lakini sijui. Hapa Bongo namtafuta sasa, yani wakati huu sasa nimekuja trip, sijakuja show. Sasa nimekuja kumtafuta huyu ambaye namuadmire.
Mmoja, tutajie mmoja, najua hata kule kwenu wana round sana.
Nimeona, lakini siwajui majina. Nimeona jana kwa club, jana nikitembea ni Tanzania, Tanzania
Ambaye ni star.
ambaye ni star. Anaweza kawa ni bibi ya mtu, acha ninyamaze. Lakini mademo TZ ni wa hot. TZ ni ka box moja mazee, yani kuna so many beautiful women here, man.
Kuna kipindi ulitajwa kwenye mahusiano na Yemi Alade, is true?
Ah, hapana, iko ni ukweli. Yemi ni mtu wangu wa karibu tu hivi, wasanii tunafanya, tunahusiana kisanii.
Ni sio swala la mahusiano.
Ah, sio sana mahusiano. Mnanitafutia kiki, najua wasanii Bongo mnanitafutia kiki, msanii wenyu hana kiki, lakini sikizeni tu muziki, mimi ni mbaya. Hapo nitawatesa.
Sasa cha mwisho cha kushare na mashabiki zako mzee.
Pia na mashabiki ni in the next maybe 3 months hivi tunakuja tour kubwa ya Sauti Sol, Boe, Sauti Sol na Sol Generation ambayo ni record label yetu. Tuko na wasanii wawili, Bien Sol na Nviiri, na muziki wao umenoga huko Kenya, na ningependa kuwaleta huku, piga nao tour ya Dar, Dodoma, Mwanza, Arusha, kila mahali, yani tutembee Dar es Salaam, si ndio? Yes. So yani stay tuned, alafu mnifollow mazee kwa Instagram pia mimi mpate kunijua vizuri.
Haina noma pia.
Haya, sawa.